Huko nyuma anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba akatumwa huyo mtume kwamba akawa ni malaika. La. Sasa mushirikina Maka wanapinga utume wa Nabii Muhammad na wakisema kwamba huyu Nabii Muhammad si lolote si chochote isipokuwa ni mtu mfano wetu. Ni kweli ni mtu mfano wenu, lakini si kama mtu, ni basharun la kalbashar, ni mtu lakini si kama mtu. Utamtazama kama mtu lakini ni zaidi ya mtu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anawaambia sasa, ikiwa hayo yote hamyajui, fasalu ahla dhikri, waulizeni wenye kujua, in kuntum la ta'lamun, ikiwa ninyi hamfahamu. Ai fasalu ya ahla Makka, enyi watu wa Makka, waulizeni ulamai bitaurati wal injil, hal kana rusulu alladhina ja'u basharan am malaika. Waulizeni watu wa Taurati, waliosoma Taurati, waliosoma Injili, hebu waulizeni basi hao mitume waliotumwa huko nyuma walikuwa ni binadamu au walikuwa malaika? Kama nyinyi hamjui, waulizeni hao, in kuntum la ta'lamuna dhalika, ikiwa nyinyi hamjui hayo. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, wama ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'am, ay ma ja'alna al-anbiya ajsadan, hatukuwafanya mitume hao waliotangulia kuwa wana viwiliwili, la yakuluna wala yashrabun, sio kwamba eti walikuwa hawali wala hawanywi, kalmalaika kama malaika, hapana, bal hum kasairil bashar, isipokuwa wao walikuwa ni kama mitume wengine, yaakuluna, wanakula, wayashrabuna, wanakunywa, wayanamuna, wanalala, wayamutuna, wanakufa. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala akasema, Mwenyezi Mungu azani ya Qur'an, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu wa Mungu, katumwa na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afa in mata qad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake mitume wengi, wamepita. Afa imata, enyi Makuraishi, enyi Waislamu, enyi waumini, afa imata, akifa Muhammad au kutila, au akiuawa labda vitani, in khalabtum ala aqabikum, mtarudi katika dini zenu za zamani. Kwa maana mtume pia anakufa. Yuko mmoja akasema kwamba Mtume Muhammad kwa kuwa amekufa basi kwa hii ni ishara kwamba sio mtume wa Mungu. La, mitume wengi wamekufa, wengi wamekufa, na alhamdulillah dunia inapoendelea makaburi yao yako yamehifadhiwa. Ukienda Omani, sijui Syria, huko Jordan, wapi, unakuta mitume, makaburi ya mitume yanajulikana na yapo. Kwa hiyo mitume wanaambiwa watu wa Maka wawaulize wale wa kabla yao, lakini aya inatuthibitishia kwamba mitume hawa wanakula, walikuwa wanakula kama wanavyokula Nabii Muhammad, wanakunywa, walikuwa wanalala, na ikifika wakati wa kufa wanakufa, wa makanu khalidin, na wala hawakuwa ni wenye kuishi milele. Sasa tunaondokea aya inayofuata ndio aya 8, thumma sadaqnahumul wa'da faanjaynahum waman nasha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma sadaqna al-anbiya ma wa'adnahum bihi, kisha tukawasadikisha, tumewasadikisha mitume kwa kile tulichowaahidi. Man nasarahum, kwa kile tulichoahidi kwa wale wanaowanusuru, wa ihlaki, na kuangamiza wanaowapinga, kuwaokoa wale wanaowafuata mitume, wa ahlakna almusrifin, na kuangamiza watu waovu. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hii nakupasa hata wewe ambaye labda unafanya kazi ya Mola, unafanya kazi ya Mungu, basi uendelee kumweka Mwenyezi Mungu mbele na uamini kwamba yeye Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeweza kukutetea na kukusimamia. Kwa sababu wale ambao waliwasadikisha mitume ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kuwaokoa, na wale wawapingao hao mitume ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kuangamiza. Na tumeshuhudia wale waliompinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameangamia. Rudi tu kwenye vita vya Badri pale, baada ya vita vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, alikuwa anawaita kwa majina yao, ya fulani fulani, ya fulani fulani, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, inni wajadtu ma wa'ada rabbi haqqan. Fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani bin fulani. Je, mmeyakuta yale aliyoahidi Mola wenu, Mola kwenu kwamba ni kweli? Mimi Mungu aliniahidi ushindi na akaniahidi nusra. Mimi nimeona ahadi hiyo aliyoniahidi Mwenyezi Mungu ni ya kweli na nimepata ushindi huo. Kwa hiyo hii aya pia pamoja na mambo mengine, lakini inatulewaza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu pamoja na wale wenye kufanya kazi ya Allah. Sharti huwa unafanya kazi kweli ya Allah, kwa sababu kuna mtu anavaa kofia na joho na taswira ya watu wakamuona kwamba anafanya kazi ya Allah, kumbe ana mengine ndani yake. Ni kama vile alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abghadhul halali, anasema abghadhul ibadi ila Allah man kana thawbahu thiyaba al-anbiya wa amaluhu amala al-jabbarin. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, abghadhul ibadi ila Allah, waja wanaochukiliwa sana na Mwenyezi Mungu sana, Mungu hawataki hata kuwaona, ni wale ambao thawbahu, nguo zao zimekuwa khairu min amali, ni bora kuliko vitendo vyao. Antakuna thiyabahu thiyaba al-anbiya, imekuwa nguo zake mtu ni nguo za mitume, kanzu, kofia, vilemba, majuba, majoho, lakini wa amaluhu amala al-jabbarin, matendo yake ni matendo ya watu wasiofaa. Hata leo kuna watu atavaa kanzu, atavaa kofia, atavaa hichi, lakini ukitazama namna anavyoonekana na ukitazama vitendo vyake tofauti. Hata kwenye familia zetu kuna mtu muonekano wake anavyoonekana, ukimtazama jinsi anavyoonekana, Uislamu wake, ukarimu wake kwa watu wengine, lakini ukimrudisha kwenye familia yake haukubaliani. Familia yake ina tabu, ina shida, ina dhiki na hivi na hivi, lakini yuko tayari huku kwingine, huku barabarani aonekane vizuri, huku ndani hafai. Sasa haya yote ni mambo ambayo tunapaswa sisi kuyajua na kuyafahamu. Na ndio maana nikasema aya hizi kama hizi zinaendelea kuwapa moyo wale ambao wanaofanya kwa ajili ya Mungu, wale wanaofanya kwa ajili ya Allah. Kwa sababu gani? Kuna ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba yule anayefanya kwa ajili ya Mungu, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kwa ajili ya Mungu, amepata msaada wa Mungu. Na wale wapingao, waliompinga Mtume wamepata adhabu. Ahlakna almusrifin, asema Mola wetu, ahlakna almukadhibina lirusuli, wakaangamizwa waliowapinga mitume. Almujawizina alhaddi fil kufri wadhalal, waliovuka mipaka ya ukafiri na upotofu. Wa hadha takhwifu li ahli Makkah, hii ilikuwa Mwenyezi Mungu anawaeleza ukweli, na hii ni kuwatia hofu wale waliokuwa wakimpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, laqad, kwa hakika, laqad, kwa kweli, laqad ilivyo, anzalna ilaykum kitaba, nimewateremshieni kitabu Qur'ani. Anasema Sabuni kwamba allamu lilqasam, ay wallahi laqad anzalna ilaykum ya ma'shara al-arab kitaban 'aziman majidan la yumathiluhu kitabun fihi sharafukum wa 'izzukum li'annahu balaghtakum, kwamba enyi Waarabu, laqad anzalna ilaykum kitaba, nimeteremsha kitabu mimi Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kitabu ambacho ni Qur'an. Fihi, ndani ya kitabu hicho, dhikrukum, anasema Sabuni, fihi sharafukum wa izzukum, ndani yake ndio kuna utukufu wenu na utaji wenu kwa yale yaliyokufikieni. Afala taaqilun, hivi hamuoni? Hivi hamtambui? Na hata ukitazama kwa vipimo vya kawaida, sharafu ya Waarabu tukiuondoa Uislamu, sharafu nyingine ipi?
Yani wale Waarabu hata sasa tuwatazame walivyo, yani muondoe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ndio kuiondoa hiyo Qur'ani, uondoe Uislamu na kadhalika. Sharafu yao iko wapi? Sharafu ya Waarabu leo, Waarabu wanaheshimika dunia nzima, na mpaka sasa imefika mahala patukufu dunia nzima ni Waarabuni. Si ndio iko baladul amin fihi Kaabatu Sharif. Ndani ya muda mfupi mamia ya watu watatoka dunia nzima kuelekea Maka kwa hiari zao. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa adhin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Watatoka watu dunia nzima kumiminika katika pale Uarabuni Maka. Anaambiwa Nabii Ibrahim, watangazie watu waje kuhiji, waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuhiji, yaatuka rijalan, watakuja watu wakitembea wakisafiri kutoka sehemu mbalimbali, wa ala kulli dhamiri, vipando vya kila aina, watatoka maeneo ya mbali, liyashhadu manafia lahum, ili waje waone mahali palipotoka nafuu yao. Nafuu leo ya dunia ni Maka, ni Uarabuni. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad anzalna ilaykum kitaban. Ajabu, nyie watu wa Maka mnakataa Qur'ani, mnamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati tumeteremshia kitabu ambacho fihi dhikrukum, ndani ya kitabu hicho ndio kuna sharafukum, kuna izzakum, kuna utukufu wenu. Afala taqilun, hamna akili. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu yuko mtu anaweza akasema, mimi nawashangaa watu wa Maka, ilikuwaje wamkatae mtume? Au usiseme hivyo bwana. Wewe ungekuwa wewe kipindi hicho, wewe ungekuwa Abu Jahal. Kwa sababu pia ni kazi ngumu, mtu mmekuwa naye, huenda mmecheza mpira wote, alafu asubuhi anawaambieni wale ni mtume. Tumshukuru Mungu wakati mwingine. Tumshukuru Mungu tumemwamini mtume bila kumuona, kusikia habari zake tumepata. Lakini tusiwabeze sana, na ndio tayari ishatokea, kwa sababu ni mtihani umewapata wale wakajikuta wamekataa bwana mtume mbele yao. Lakini wao hawakuwa na sababu ya kumkataa mtume kama akili zao zingekuwa salama, ukiondoa ile chuki. Kwa sababu toka historia ya kuzaliwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, toka kuzaliwa kwake ni ajabu. Yaani kuna vitu ambavyo viko nadir, khalifu lilada, vilikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tofauti. Kuzaliwa kwake tofauti, makuzi yake tofauti, mida yake ile ya maisha yake tofauti. Hata hilo lingewafanya basi wajue umuhimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakamkataa mtume. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru. Tunamshukuru Mungu kututoka katika zama hizi, lakini sisi tukawa watu ambao tunamkubali Mtume Muhammad na tunamfuata Mtume Muhammad. Sasa leo kwa sababu leo tunadhamiria kufunga saa 12 kamili na tumetembelewa na mashekhe. Tunaye Sheikh Abu Jalawi, lakini tunaye Sheikh Idrisa. Kwa dakika hizi 10 naomba kwa heshima na taadhima tuwape nafasi ueleze chochote, ima katika hicho tulichokisikia na tafsiri yetu, ima katika chochote cha kutuweka sawa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Hawa ni mashehe zetu, tuwape heshima hiyo ili tupate tabaruku kutoka kwao. Karibu Sheikh.
Sheikh, kabla hujaendelea kule pale kwenye ile aya kule ndani kabisa kuna inna lil a'rab ashaddu kufra wa nifaq.
Na
Imekuja vile kwa sababu gani na Waarabu walikuwa na sifa kubwa kiasi hicho na nini?
iko aya ndani ya nadhani surati Tauba kama sikukosea. Mwenyezi Mungu anasema al-a'rabu ashaddu kufra wa nifaq. Ataendelea Sheikh Abu Jalawi, utakuwa umemwanzisha mahala pazuri.